Kweli kabisa ni tamasha ambayo inahitaji kila mkaaji wa Mombasa kuweza kuhudhuria na kuangalia tamaduni za Kimijikenda, kwa sababu utamaduni wetu ndio utajiri wetu na ndio umoja wetu. Kwa hivyo tunawahimiza wakazi wa Mombasa kwamba kesho tuweze kuungana pamoja. Pili, tunawaeleza kabisa watu wa Mombasa kwamba shughuli hii si ya kisiasa. Hii ni shughuli ya kitamaduni na tunahitaji kila mmoja mkaaji wa Mombasa kuja kuangalia tamaduni za Wamijikenda ndani ya Mombasa. Najua kwamba kumekuwa na tetesi za hapa na pale kwamba kundi hili pengine limefadhiliwa na mwanasiasa fulani. Wacha tuseme wazi hapa kwamba hili si kundi la mtu yoyote ambaye ni mwanasiasa wa Kimijikenda ahakikisha kwamba akija pale hataongea mambo ya siasa. Tutaongea mambo ya tamaduni za Wamijikenda na vipi tutaweza kukuza utamaduni wetu ndani ya Mombasa.
Mwanzo tumeanza, lakini mwaka ujao tutafanya, mwaka huo mwingine tunafanya, na tunaalika watu wote, lakini hakuna siasa. Sisi hatutaki siasa, tunataka ku showcase our tamaduni zetu. Asanteni.
Lengo la hii tamasha ni gani?
Lengo la tamasha ni kuhamasisha Wamijikenda wale wamezaliwa kidogo miaka ya nyuma wajue tamaduni zao na mila zao za Kimijikenda.
Njia peke yake ya kuleta ama kufufua utalii Mombasa basi ni kupitia huu utamaduni, na tunatoa shukurani za dhati kwa wale wote ambao wameweza kutushika mkono, wale wote ambao wametoa mchango yao ili tufanikishe siku ya kesho. Tunasema safari hii lazima sote tushikane, hatutaki kuona migawanyiko ya viongozi. Hizi tamasha ndo zenye kuleta viongozi wetu pahali pamoja, na lazima viongozi waweze kuelewana. Ile migogoro ya hapa na pale tunataka kuikemea kama jamii, watu waweze kuja kitu kimoja, watu waweze kushirikiana, watu waweze kusaidiana, tuweze kusimama kama jamii moja hapa Mombasa.